Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amethibitisha uwepo wa ofa ya Clement Mzize kutoka katika vilabu vikubwa barani Afrika. Akizungumza katika mahojiano ya moja kwa moja kupitia Wasafi Media katika kipindi cha jioni ya leo, mahojiano ambayo yamechukua zaidi ya lisali moja na nusu. Kumekuwa na tetesi za wachezaji kadhaa wa klabu ya Yanga wanaotakiwa na klabu kubwa Afrika ambazo hata sisi kama Super 12 ya Dino Television tumekuwa tukikuletea hapa taarifa ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwenye vyanzo vyetu vya kuaminika. Hersi Said amekiri kuwepo kwa ofa zaidi ya mbili zikimhitaji mchezaji Clement Mzize, huku akizibainisha timu mbili ambazo ni Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini iliyo chini ya kocha Nabi, na ofa ya pili ikiwa ni kutoka kwa Wydad Casablanca ya nchini Morocco chini ya kocha Mokwena. Hersi Said anasema kocha Mokwena alimpigia simu akiwa uwanjani wakati wa mchezo wa kirafiki wa Yanga na TS Galaxy ya Afrika ya Kusini na kuzungumza naye kwa muda wa nusu saa akihitaji wachezaji wawili, Clement na Stephane Aziz Ki. Lakini kutokana na mahitaji ya klabu ya Yanga wakazikataa ofa hizo. Lakini hakuishia hapo, amewasilisha tena maombi klabuni hapo wakihitaji saini ya nyota huyo na kutoa ofa ya dola 100,000 sawa na milioni 271 za Kitanzania. Injinia ameieleza Wasafi kuwa wapo tayari kumwachia mchezaji huyo kama watafikia dola milioni 1 ambayo ni sawa na bilioni 2.71. Hata hivyo, Engineer Hersi anasema walikataa ofa ya Kaizer Chiefs kutokana na klabu hiyo kutokuwa sehemu sahihi kwa mchezaji wao, kwa kuwa kwa sasa Young Africans ni bora kuliko hata Kaizer Chiefs, hivyo mchezaji hapaswi kuiangalia pesa tu, lakini pia anapaswa kuangalia ni namna gani timu hiyo itaongeza thamani yake na kumsogeza kimataifa zaidi. Wakati huo huo, Engineer Hersi ameonyesha kuchukizwa na tabia za moja ya viongozi katika klabu za Tanzania ambao wamekuwa wakimlaghai mchezaji huyo ambaye bado ana mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia klabu ya Yanga. Ameeleza kuwa kuna watu walihitaji Mzize avunje mkataba wake na Yanga na kumpatia ahadi kibao pamoja na pesa ndefu bila kufuata utaratibu. Hata hivyo, anampongeza mchezaji huyo kwa kuwa muungwana na mwelewa sana kwa kuwa alikataa ofa hiyo na kuambia ufuate utaratibu. Injinia ameongeza kuwa hakuna mchezaji wa klabu ya Yanga asiyekuwa na ofa, lakini wao kama taasisi wanaangalia namna ya kunufaika na wachezaji wao. Anasema wataendelea kupambana na kuwabakisha wachezaji wao ili kuendelea kuifanya Yanga kuwa imara zaidi. Ni yapi maoni yako kuhusiana na maneno ya rais wa klabu ya Yanga? Je, unadhani itakuwa chaguo sahihi kwa Clement Mzize kuondoka klabuni hapo ama anapaswa kuendelea kuwepo Jangwani? Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.